Lowassa na meremeta, ano meremeta, Lowassa na meremeta, ano meremeta, Lowassa.
Peoples! Zungusha, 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 zungusha. Peoples! Peoples! NCCR! Haki! Moto, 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 moto. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla sijaanza, naomba niwatambulishe viongozi waliokuwa CCM mkoa wa Arusha ambao jana wamevuka kambi kuja Mheshimiwa Nangole na Mheshimiwa Isaac. Huyu alikuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Arusha, ndugu Onesmo Nangole. Ameamua kwa hiari yake mwenyewe kuhamia Chadema. Na washukuru, wapigeni makofi ya kutosha.
Ano meremeta, ano meremeta, ano.
Nianze kwa shukurani. Leo mmeandamana kwa heshima, kwa nidhamu na watu ambao siwahi kuona katika historia ya nchi yangu. Hongereni sana. Haijatokea katika historia ya nchi yetu maandamano makubwa ya aina ile. Nimefurahia nguvu za vijana, wametembea kutoka Buguruni mpaka Kinondoni na hawajachoka. Na wapongeza sana, asanteni sana sana sana. Tumepeleka message moja. Wako watu wasiotutakia mema, wanasema CUF na Chadema ni watu wenye fujo. Ukiona maandamano yao yana fujo, wanawatisha kina mama, wanawatisha watu na visu. Sasa tumewathibitishia kwamba si kweli, waongo wakubwa. Tumewahakikishia kwamba sisi ni watu wenye nidhamu, wenye uwezo, na Mwenyezi Mungu akipenda Oktoba tunachukua nchi asubuhi kweupe. Kwa hiyo wasitafute visingizio, watafute vingine. Watu wa mjini wamesema wamesoma namba. Jambo langu la pili, nilipaswa kusema kidogo juu ya ilani, lakini nitaambiwa nimevunja sheria, hatujaanza tarehe ya kampeni. Nitaisemea siku tunazindua kampeni, lakini niseme jambo moja. Mimi nauchukia sana umaskini. Siupendi, naona kama ukoma. Nauchukia kwa nguvu zangu zote. Na nakwenda Ikulu, Mungu akibariki, kupambana na umaskini. Kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote na kwa nguvu zangu zote kupambana na umaskini. Na niseme rafiki yangu Jakaya Mrisho Kikwete kauharibu uchumi wa nchi hii, lakini sitaki kutoa mashtaka. Nataka kusema kwa data. Chairman Mao alisema no research no right to speak. Wakati Rais Mkapa anaondoka madarakani, bei ya sukari ilikuwa shilingi 650. Leo bei ya sukari shilingi 2,300. Kutoka 650 mpaka 2,300. Ameharibu uchumi, hajaharibu? Bei ya mchele wakati Mkapa anaondoka madarakani ilikuwa shilingi 550. Leo ni shilingi 2,200. Ameharibu uchumi, ya kuharibu? Sembe kilo ilikuwa shilingi 250. Leo sembe ni shilingi 1,200. Ameharibu hakuharibu? Kitu kidogo sana, kiberiti kilikuwa shilingi 50. Leo ni shilingi 200. Ameharibu uchumi, ya kuharibu? Nauli ya daladala imepanda. Nini kimebaki? Kumbe mnajua kuliko mimi. Tatumia hoja hizi kuwaeleza Watanzania jinsi ambavyo nchi yao imeharibiwa. Na kwa sababu hiyo chama hiki hakistahili kuendelea kutawala. Kinastahili, hakistahili? Niazime maneno ya Mapatia. Bye bye. Bye bye nani? Safari ya mabadiliko. Safari ya mabadiliko. Wana mbinu kama walivyosema, wana maarifa, watatumia kila kitu ndani ya uwezo wao kuhakikisha tuingie madarakani. Na sisi tutumie kila kitu kilicho ndani ya uwezo wetu kuingia madarakani.
Kitakachotuingiza madarakani ni kura. Kwa hiyo hifadhi shahada yako, tafuta wengine, shawishi wengine, hakikisha tarehe 25 asubuhi tunawatoa madarakani. Niseme kidogo juu ya vijana. Wengi walioandamana ni vijana. Nimewafurahia sana. Niliwauliza, mmoja alikuwa anaonyesha kadi yake kupiga kura. Nikamwambia nini, anasema kichinjio. Cha nini? Cha kuchinja CCM. Na iwe kweli. Hifadhi kadi yako, shahada yako kwa ajili hiyo. Nimesikia sikia maneno, huu mchezo tunaosikia sikia kwamba wanapita wanachukua shahada za wanajeshi, za magereza, wanachukua namba. Eti wewe umesikia?
Mimi kwa niaba ya wanasheria wote wa Chadema, njama zote walizo nazo kujaribu kuhujumu kura za Lowassa tutazidhibiti. Njama zote walizo nazo kuhujumu ushindi wa wabunge wetu tutazidhibiti. Njama zote walizo nazo kujaribu kuhujumu ushindi wa madiwani wetu tutazidhibiti. Na nilikuja tangaza hivi, njama zote walizo nazo kuhujumu kura za ushindi wa Zanzibar tutawadhibiti. Na nilikwisha sema hivi, ninyi wale mawakala wetu, baada ya saa 12 jioni matokeo kutokea, tuleteweni. Mimi sitawasubiri saa 7, nitatangaza mapema, kuna kucha tayari nimeshatangaza ushindi. Mheshimiwa, tutasimamia kura zako, endelea na kazi zako.
Lakini ukatuulizie huu utaratibu wa kuandikisha hizi kadi ni nini? Chadema, Chadema, tutamwomba Marando akaulizie kuna nini. Lakini nasema 72% watakaopiga kura mwaka huu ni vijana. Nataka kuwaahidi kwa niaba yenu, ilani ya uchaguzi ya Chadema inatoka karibuni, lakini nawaahidi kwa niaba yenu, chama pekee kitakachowaleteeni maendeleo yenu ni UKAWA kupitia Chadema. Mweke matumaini yenu pale, na mimi nawahakikishieni kazi yangu ya kwanza, Mungu akibariki nikaingia Ikulu, mambo ya vijana. Nachukua dhamana ya kushughulika na matatizo ya vijana, na nitaunda serikali ambayo ni marafiki wa mantilie, marafiki wa machinga, marafiki wa bodaboda. Na waahidi kwa moyo mlionionyesha wa kuniunga mkono, sitawaangusha, sitawaangusha. Na nasema wamesoma namba, ngoja tuanze kazi. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu watu wengi kuandamana kiasi hiki. Ni watu ambao wanataka matumaini mapya ambayo yatapatikana Chadema. Tumeelewana? Tumeelewana? Chadema, haki, moto moto. Nimalizie kwa kuwashukuru sana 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 kwa jinsi mlivyojitokeza, kwa kuwashukuru sana sana kwa kusikiliza maelezo yetu ya jana. Msifanye fujo, hamkufanya fujo, hongereni sana sana. Tukienda kwa nidhamu hii, tukienda kwa umoja huu, tunawafyeka CCM Jumatatu 25 asubuhi. Wanaosema tuwafyeka waonyeshe mikono, wanaosema tuwaonee huruma waonyeshe mikono. Watatuweza, watatuweza. Nimalizie kwa kuwashukuru viongozi wa vyama. Siku ile tunazindua kampeni, nikabidhini ufunguo. Mwenyekiti wa nitaunda serikali ambayo itajenga uchumi kwa spidi kali na ambaye hawezi akae pembeni. Spidi kali ya kufua uchumi. Hatutaki mambo ya kienyeji kienyeji hapa. Nataka mambo yaende kwa spidi. Mimi nasikitika sana. Unajua hii nchi ya ajabu sana. Tumepita na Wanyarwanda, tumepita na Wakenya, tumepita na Waganda, tumepita na Malawi. Hata kuanzisha ndege, shirika la ndege tunashindwa na Waganda, tunashindwa na Malawi, tunashindwa na Wakenya. Aibu gani? Alafu kule bandarini mashine zinalala, watu wanalala. Wapi muona duniani? Mashine zinalala, watu wanalala. Kote duniani watu wanafanya kazi masaa 24. Hapa tu mashine inalala, watu wanalala. Haiwezekani. Nitaleta serikali ambayo ina mambo hayo. Mchaka mchaka wa maendeleo, mchaka mchaka.
Chaka mchaka. Ali Selema. Ali Selema. Chaka mchaka. Chaka mchaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kutoka Della Media Production, mimi naitwa Adela Kavishe. Tuendelee kuwa pamoja. Karibu na usubscribe kupitia Adela Kavishe YouTube. Moja kwa moja utaweza kupata habari mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu.